A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Sawa eh? Au sio hapo? Haya. Leo tunasoma kukanusha makafiri siku ya kufufuliwa na kwamba hawana habari na wanashaka na kiyama. Sawa? Kwa hiyo wanasema, Mungu anasema wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina ma yanzuruna illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhasimuna au wa hum yakhisimuna au wa hum yakhsimuna. Unaweza kusoma viraa vyote vitatu, kiraa cha Ibn Kathiri na Ibn Amri, kuna kiraa cha Ibn Zakwan na Asim na Kisai, na hiyo yakhsimuna kiraa cha Hamza. Fani ya qiraat, fani ya qiraat. Wayaquluna mata hadha alwa'du, na wanasema ni lini hiyo ahadi ya kiyama mnayotuambia kwamba kiyama kipo, kiyama kipo, lini? In kuntum sadiqina, mkiwa nyie ni wa kweli kwamba kiyama kipo, tuambieni basi lini. Wanataka kujua lini. Na binadamu wanapenda kujua lini, lini Simba na Yanga, lini Ramadhani, lini sikukuu, lini harusi, lini mvua, Lakini hawapendi kujua tu lini nitakufa. Mwanadamu hataki kabisa kujua habari ya nini nitakufa lini. Na Mungu kwa rehema yake na huruma yake kwa binadamu hakumtajia utakufa lini, kwa sababu angekufa kabla ya siku yake. Laiti ungejua makadirio yako wewe na mimi lini, Lakini wanachuoni dakika wanasema mwanadamu kabla ya siku 40 kutoka roho anajua, zikibaki siku 40 kuanzia ile ya mwanzo mpaka 40, siku ile anajua nitakufa lini. Lakini kuna wanaobahatika kusema wazi wazi, Kuna wanaosema kwa ishara, na hawa wako wengi sana, wengi. Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi wanafana biulumihi. Nikimtaja taja hivi kuna watu wengine wanakasirika. Ndio shehe wangu jamani, Ndio shehe wangu. Mtu mmoja akisha basi wewe lazima umtaje. Kila mtu anamtaja mpenzi wake. Mimi ndio shehe wangu, ndio mjanja wangu. Mwaka ule aliofariki alikuja hapa. Alikuja hapa. Akanambia tamtadei ya mwaka huu usikose kuja. Mimi ndio tamtadei yangu ya mwisho. Aliniambia wazi kabisa. Tena kwangu nyumbani pale madrasa. Huyo mmoja. Juzi tumemzika Ustadh Alhad Omar Kawambwa. Aliniambia nakupa miaka hii mitatu kutokuwa na mimi baada ya miaka mitatu. Exactly tangu siku alionambia mpaka amefariki juzi, miaka mitatu kamili. Kanambia baada ya miaka mitatu utasimama wewe kama wewe, na akasema neno ikiondoka pembeni katikati huwa pembeni. Ijumaa amefariki, Alhamis nimeongea naye kwa simu, tunamaliza nikamwambia nitakuja kesho baada ya swala ya Ijumaa. Khalid yuko wapi? Hayupo Khalid. Tulikuwa wawili mimi na ndugu yangu yule kidevu Khalid. Yule kule anaijua vizuri habari, yule anaingia sasa. Naambia inshallah kesho baada ya Ijumaa nikimaliza kuswali Kichangani nitakuja. Akanambia utawahi? Haya, inshallah. Sasa ile utawahi yake mimi nikajua labda foleni na nini nitakwama njiani. Akili yangu kwamba kule anapokaa na mimi huku Magomeni, maana sitoweza kufika kweli baada ya swala ya Ijumaa, nitafika labda magharibi au alasiri, kwa sababu anakaa wapi? Vikindu. Karudia, utawahi baba? Nikamwambia nitawahi. Haya, inshallah. Sikuwahi, amefariki baada ya swala alfajiri. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna wengine wanajua kabisa, na binadamu kabla ya siku 40 anajua lini mimi nahama katika ardhi hii, lakini sio kila mmoja anatamkishwa, sio kila, lakini kuna watu wanatamkishwa kabisa na anawaambia sawa. Siku ile ya Alhamisi, mzee wangu watu waliokuwa naye mchana wamemuona kanunua kitabu diary ndogo hivi mpya, akawa anaandika, nimepiga picha kwenye simu yangu, alikuwa anaandika, kaandika amana za watu. Na ukitoka hapa kwa faida yako nitafute nikuonyeshe. Siku ya Alhamis kaandika amana za watu, kaandika amana za watu waliokuwa wakimdai, kaandika watu ndugu wa karibu, kawaorodhesha, alafu akapiga mstari watu baki, akawaorodhesha wanaomdai, mpaka kuna mtu anamdai 9,000 akamwandika, kisha akakifunga kile kitabu kakichomeka. Mchana wa Alhamisi, alfajiri Ijumaa, anafanyaje? Sio mambo ya kiswahaba, ni wakati wetu huu tu wa sasa hivi. Msalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu, na sisi atupitishe mule alipopita watu kama hawa, inshallah khair. Kwa hiyo hawa tunarudi katika darasa yetu, Hiyo ni mifano. Kwa sababu ya ujeuri, kwa sababu ya wayaquluna mata hadha alwa'du, wanasema lini hicho kiyama, hiyo ahadi mnayotaahidi kwamba kiyama kiyama, In kuntum sadiqina, mkiwa nyie ni wa kweli. Jamani, jambo hilo lisitupitie, Tusiwaze kwamba kipo hakuna. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kakieleza sana kiyama na kufufuliwa, zaidi ya aya 250, zaidi ya aya 200 na zinaelezea kiyama na ufufuo.